Sura mpya ya mwanamke wa kizungu ambayo inaonekana kwenye peji za Rayvanny ndiyo gumzo jipya sasa hivi hapa town, cause kila mtu anajiuliza maswali, what is going on. Kuna watu wanasema pia inawezekana Rayvanny ameamua aanze kupita kwenye njia kama ambazo alikuwa anapita Harmonize, cause Hamo bwana, kipindi hiko tunafahamu alianza kwanza na wazungu, wakati pia yuko kwenye harakati za kujitoa WCB, na miongoni mwa mwanamke ambaye alimsapoti sana kwenye harakati zake tunafahamu kama ni Sara, japo mwenyewe amewahi kupinga kwamba Sara hakuwa na mtonyo kiasi hicho ambacho uliweza kumsaidia eti yeye kuweza kujikomboa pia pale Wasafi. Na tunafahamu pia kwamba hapa katikati kulikuwa na story kwamba Sara alikuwa anadai ile gari yake, moja kati ya gari ambazo Harmonize huwa anazitumia pale. So hiyo ikatufanya sisi kuamini kwamba kuna nguvu ambayo mwanamke alikuwa ameinvest kwenye muziki ama kwenye maisha ya Harmonize. Jama huyu ni mtoto wa kike fulani mzuri ambaye amekuwa anapatikana sana sasa hivi kwenye ukurasa wa Rayvanny. Na Vanny Boy anachokifanya ameiposti hii picha kama mara kadhaa hivi na kuto kuzungumza chochote. Hajazungumza chochote. Si unajua tena kibongobongo anasema okay, kibongobongo unapewa kichwa cha habari tu alafu huku chini bwana maelezo utajipa mwenyewe. Yaani sisi tunakupa intro tu alafu majibu unakuja nao mwenyewe. Hiki ndio kitu ambacho kinatokea kwenye peji ya mtu mzima Vanny Boy. Ama sasa hivi Paula si Fayma, hatujui ni nani ambaye yuko na Vanny Boy, na tunaona sura mpya ya mtoto wa kike huyu hapa white people. Huyu hapa white people kutokea nje huko, kwa sababu huyu si kibongobongo kabisa. Hata kama atatuambia huyu ni mbongo basi itakuwa ni noma na nusu, lakini huyu ndiye mwanamke ambaye anatajwa sasa hivi kuwa huenda ndiyo inakwenda kuwa furaha ya Vanny Boy. So unajua tena sasa isije ikawa kama Makonde. Unajua Makonde bwana, tumaisikia kwamba lengo la yeye kuwa na Sara ni kwamba Sara alikuwa na mtonyo sana. Sasa hii ni Jacqueline Wolper ambaye kuzungumza kipindi hiko, ile time ambapo Harmonize aliweza kumwaga povu lake Dodoma kwenye show yake, alipozungumza sababu ya yeye kuwa na mzungu lakini pia kuweza kumchiti Jacqueline Wolper, and baadaye Jacqueline Wolper pia akaweza kutoa majibu kwamba Harmonize alikuwa na Sara kwa sababu aliwahi kumwambia Jacqueline kwamba Sara ana hela na Sara alikuwa anamkubali, kwa hiyo alichokuwa akitaka ilibidi kwanza aweze kumpulula. Mimi nafikiri hiyo ndio ilikuwa lengo la Makonde, though bwana amejaribu kutuficha cause alijaribu pia mpaka kufunga harusi ambayo huenda yeye alikuwa anajua nini maana yake. Kwa nini? Unajua mpaka leo ukijiuliza swali huelewi kwa nini Harmonize alifunga harusi na Sara. Harusi ilikuwa ya mchongo sana, harusi ilikuwa haina wazazi wala nini, lakini huenda lengo lilikuwa ni kupata tu cheti cha ndoa na vitu kama hizo hapo. And kipindi hiyo Makonde maybe alikuwa anajua kwamba Sara yuko na vitu vingi, so ingekuwa rahisi wao hata kama wataachana kuweza kugawana, kama ambavyo alitujuza Jacqueline Wolper kwamba lengo la Makonde lilikuwa ni hilo, wao kufunga harusi, anzeni baada ya harusi kuna vitu vingine vitaweza kuhappen. Sasa sijui kama hili ndio lengo la mtoto wa Mbeya Rayvanny kuwa na mahusiano na huyu mzungu ambaye mpaka sasa hivi ninavyokujuza taarifa za awali kabisa zinathibitisha hivyo kwamba ni mwanamke ambaye yuko naye kwenye mahusiano na wamekutana huko nje alipokuwa kwenye harakati zake, and I believe muda wote anaweza akamtambulisha. Na hizi ni pole zangu mingi pia, kama ambavyo nimeona mashabiki wanatoa pole mingi kwa Fayma kwenye peji yake pale, kutokana na mzungu huyu hapa ambaye tumeanza kumuona, bado sijamzingatia sana kwa sababu sio mtu ambaye nimekuwa namuonaona sana kwenye mitandao. Nimeanza kumuona siku za hivi karibuni. Na jaribu kucheki hapa, nafikiri anaitwa Luana Joy Jorka, kitu kama hicho, jina fulani zito kidogo, tusije tukatukana hapa bwana, mtu yaache kwanza. Nafikiri itakapokuwa rasmi nitakujuza. Sasa Vanny Boy ameposti hii picha ya huyu mtoto, ameandika tu jina lake hapa chini, alafu kuna maua maua ameyaweka hapa chini. Ni beautiful baby fulani hivi ukimtizama mwenye mvuto wake. So huenda Mnyakyusa huyu hapa anataka kumdodosha Mbeya mtoto wa kizungu aweze kumtambia bi mkubwa wake pale kidogo. Na unaambiwa pia watu hawa ngozi nyeupe bwana, wakipenda wanapendaga kweli, sio sawa na sisi hapa black people ambao macho kwanza juu juu, bado hatujaamua kutulia kabisa. So congratulations pia kwa Vanny Boy kama anataka kuwakilisha nchi kimataifa sasa hivi kama ambavyo wamefanya kaka zake Chibu. Pamoja na usumbufu wake wote hajaweza kuwa na mahusiano na mzungu ambaye Sisi tunamfahamu. Kama amewahi kuwa na mahusiano hayo basi ni siri yake, lakini kuweka public, ndugu yetu anacheza na Waafrika tu. Aya, vijana wake hawa watoto zake ndio wanaruka sana na watoto weupe weupe hawa kutokea mataifa ya watu. Sasa sijui Chibu anawazaga nini, bado tunasubiri, huenda tukapata mtoto mwingine kutokea hata Amerika huko. Maana Chibu sio kitoto, japokuwa kwa wenzetu nje huko ndio inakuwaga changamoto kweli kweli, ukitaka kuzaa mtoto alafu ujifanye unarukaruka, namna hata ya kumpataga inakuwaga ni moto kinoma noma. Bora hata hapa kwetu Bongo Bongo inakuwaga easy. So hiki ndio kitu ambacho kipo mpaka sasa hivi kwa upande wa Diamond Platnumz. Lakini pia kwa Vanny Boy hivi ndivyo ambavyo nimekujuza. So niko hapa kukujuza mambo kibao kutoka kwa celebrities wako, masuperstar ambao unawaaminia kile ambacho wanakifanya, wakifanya kizuri sisi tutakusogezea, lakini pia wakicheza vibaya sisi tuko hapa kukujuza. Hawa si ndio vioo vya jamii bwana, hasa kioo cha jamii kumbe nini? Sisi tuko hapa kucheza na hivi vioo vya jamii. Mimi na enjoy sana ninapoona vitu kama hizi hapa kutoka kwa ndugu zangu kutokea huko mbele kwenye muziki muziki. Endelea kuitizama Hot Chamber. Kazini wako sasa naitwa Gasamba. Wakati mwingine pia itakuwa fresh ile kinoma noma.